Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya kutokea hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye basi tutakuwa pamoja muda na wakati kama huu tukiwa na moja katika exclusive kabisa, naweza kusema kwa mwaka huu wa mwaka 2024. Hili mi binafsi limenishangaza, lakini likanipa hamasa kwa namna moja ama nyingine, ambayo naamini nawe mtazamaji utapata hamasa kutoka hapo ulipo kuelekea katika nyumba tukufu yake Allah tabaraka wa taala kule nchini Saudi Arabia, anamaanisha katika miji mitakatifu ya Makka na Madina. Pembeni yangu ni naye mzee ambaye bila shaka nawe pia naamini utakwenda kuwa surprised kwa hiki ambacho nimekiona siku ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu, jina unaitwa nani, unatokea mkoa gani?
Jina naitwa Rajabu Muhammad Mtengule, nimetokea mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Mzee huyu kutokea wilaya kutokea pale Manyoni, bila shaka ni miongoni mwa mahujaji mwaka huu 2024, ama tunaweza kusema ni miongoni mwa wageni wa Allah tabaraka wa taala mwaka huu wa 2024. Wameitwa na Allah na bila shaka watakwenda kumuitika Allah kwa kusema labbaik Allahumma labbaik. Sababu iliyopelekea mzee wangu mpaka mara hii umekuwa miongoni mwa mahujaji, hebu tupe historia yake ikoje?
Historia yake mpaka kuja kwenda hija ni kutokana na yale ambayo nilikuwa nimeyafanya katika msikiti, kufanya ibada mbalimbali, kuwaongoza waumini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yoyote utakayenusuru dini yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakunusuru mambo yake. Kwa hiyo nimefanya hivi muda mrefu, Mwenyezi Mungu amejalia na wao mpaka wamejaa mapenzi na kuweza kunichangia ili kwenda kuhiji, kutokana na mimi jinsi nilivyo, wamepata Mungu akajaza mapenzi kutokana na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwani unafanya kazi gani mzee wangu?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo tu pale sokoni.
Na kwa Manyoni wewe ni una heshima gani pale katika eneo hili la Manyoni?
Pale mimi ni imamu wa msikiti mkuu Ummul Qura, msikiti ambao wa wilaya, mimi ndio imamu mkuu katika msikiti ule.
Toka mwaka gani?
Inafika zaidi ya miaka 20 zaidi na zaidi.
Na miaka 20.
Na muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Naam.
Waumini wako wanafika wangapi pale msikitini?
Waumini wangu wanaweza kufika 250 mpaka 300, ila wazito kidogo. Tunajaribu kufanya kuweza kuwa organize na kuweza kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wanajitahidi kuja, lakini bado hawajapata nguvu zaidi ya kuingia katika msikiti inshallah.
Mtazamaji, imamu wa Ummul Qura mwaka huu 2024 ndiye ambaye nipo naye hapa pembeni, anaelekea katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram, bila shaka kutokana na sadaka zilizochangwa na waumini wake kutokea pale msikitini kwake. Je, waumini wako walichanga sadaka hii mpaka kutimiza si chini ya milioni 15 hizi za hija dola 5800 kutimia kukupeleka wewe katika mji mtukufu wa Maka, imewachukua muda gani?
Amechukua sio muda mrefu kwa kweli, kiasi cha mwaka mmoja tu inshallah.
Kwa mwaka mmoja. Okay.
Kiasi cha mwaka mmoja. Na ndugu yangu ambaye ni muhasibu ambaye Jamal Kuingwa, ambaye yeye ndio anajua kapita mapito gani.
Okay.
Maana alikuja nikasimamishwa mbele ya Sheikh wa mkoa na kamati ya msikiti kwamba tumeona kwamba tumemtunuku imamu wetu ili aweze kwenda kuhiji, na mambo mengi amesimamia, amefanya mambo mengi. Sasa tumeona kwamba ili tuweze kupata baraka zake na Mwenyezi Mungu alivyokadiria, tumeona mwaka aende kwenda kuhiji, lakini ndio anajua zaidi hii pesa kaipata sehemu gani kubwa zaidi.
Kwa hiyo haikupatikana maanake ndani ya msikiti kwa sadaka au ilikuwaje?
Hapo kwa kweli hajanieleza vizuri.
Hajakueleza vizuri.
Kama
Lakini kama msikiti na wazo hili lililotokana na nani alikuja na wazo la kwamba kutokana na imamu wetu 1 2 3 tumpeleke Maka?
yeye mwenyewe Jamal Kuingwa. Jamal Kuingwa pamoja na baadhi ya viongozi wa Wa msikiti ndio aliozungumza hivi.
Una wito gani kwa Waislamu wengine baada ya wewe kutolewa na msikiti kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hii tukufu? Una wito gani kwa Waislamu wengine?
Mimi wito wangu wa Waislamu wengine, tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama nilivyozungumza mwanzo, pindi utakapojitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukajitahidi kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu naye atakufanyia mambo yako yawe mepesi, kama haya ambayo yamejitokeza. Mimi sina habari, Mungu akawa ameyanyosha.
Nikushukuru sana mtazamaji. Huyu ni miongoni mwa mahujaji kama nilivyokuambia, lakini kilichotufanya tukazungumza naye siku ya leo ni hiki kwamba msikiti ndio ambao umeamua na kusema kwamba imamu wetu tumpeleke katika mji mtukufu wa Makka. Si chini ya milioni 15 zimetumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari hii ya imamu inafanikiwa biidhnillahi taala. Sijui tumejifunza nini kutokana na hiki ambacho ametueleza mzee wetu, ama tukio hili ambalo limetufanya tukasikia kutoka kwake siku ya leo. Tuandikie katika comment section hapo chini kile ambacho nawe umejifunza bila shaka, ama nini ambacho tunapata kama mazingatio kutokana na historia ya mzee huyu.